Tume ya huduma za afya ili kukimu mahitaji ya sekta ya afya. Akiongea kwenye kikao cha mtandaoni wakati wa kufungwa kwa kongamano la wadau wa sekta ya afya, Muturi aliwahimiza washikadau kufanya mashauriano ya kina na kamati za afya bungeni kuhusu jinsi sekta hiyo inaweza kusimamiwa humu nchini.
Pendekezo la kubuni tume ya afya ya kusimamia sekta ya afya limekuwa suala nyeti. Kaunti haziko tayari kukabidhi usimamizi wa sekta hiyo ambayo hutengewa mabilioni ya pesa, lakini wahudumu wa afya wanaamini kwamba serikali za magatuzi hazina uwezo wa kusimamia sekta hiyo. Spika wa Bunge la Taifa Justin Muturi anaonelea kwamba sekta hiyo isimamiwe na tume ya afya. Akihutubia mkutano wa chama cha matabibu nchini, Muturi aliwahimiza wadau katika sekta hiyo kuanza kushauriana na bunge kuhusu suala hilo.
Panacea to the persistent regimen of disputes between the government and healthcare-based trade unions is the formation of a health service commission. Such a commission, with the finger on the pulse on emerging issues and short turnaround time, can cure the situation and bring greater sanity to our healthcare sector.
Akiongea kwingineko huko Kisii, rais wa chama cha matabibu nchini Dr. Andrew Were alimhimiza spika wa bunge la taifa na wabunge kuhakikisha kutungwa sheria kwa njia ya busara ili kuwezesha kuwepo mfumo wa afya wa gharama nafuu humu nchini.
I will want to work with the Speaker of Parliament and the Senate and Parliament members so that we can ensure that we have good legislation enacted where it's in the best interest in terms of addressing the many challenges we face in health, including the human resource for health.
Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.